Lia na kuwaza na kuliwaza, kwa nini,
Mm. Aha. Ndio. Mm.
nini inaweza fanya mpaka nyanya sasa imechukua bei ya apple?
Mm. Mhm. Mhm.
Umesikia hiyo hadithi wewe?
Tomato.
Unajua kuna upungufu wa nyanya?
Ya, najua kabisa.
Je, unajua nyanya hakuna tunapozungumza?
Najua upungufu ni mkubwa sana wa tomato.
Na je, unajua nyanya tomato moja sahizi ni 30 kama apple?
Hapo ndo sijajua kusema kweli.
Bas, sahizi tunapozungumza nyanya bei yake imefika 30 moja.
Eh, kama apple.
Ndio. So nimeingia kwa mtandao kuchunguza what would make tomato be 30 na ichukue bei ya apple.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Manake apple nayo dakika moja tu ukikula moja tu kila siku hauendi kwa daktari.
Ndio.
Kisungu inasema hivyo,
An apple a day?
keep doctor away.
Eh.
So nilikuwa nataka kuangalia a tomato a day does what to your body.
Ndio. Yes.
Unanipata?
All right.
Tunapozungumza nyanya hakuna kabisa, hakuna nyanya.
Hakuna nini?
Sijui sokoni
Oh, yani sokoni, yani hazipo, zimekuwa nadra. Kuna upungufu wa nyanya.
kuna upungufu mkubwa, ambapo kama uko na nyanya huko mashinani na uko nayo, leta Nairobi, watu wanatafuta nyanya.
Ndio, ndio. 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 Rafiki yangu Macb, basi kazi kwako, manake ni mkulima hodari yule Macb, anazo nyanya kibao.
Na swali ni hakuna nyanya sahihi? Je, ni msimu wa nyanya ama ukulima wake haujui msimu kabisa?
Yeah. Sijua zake ni za greenhouse zile. Haujui msimu ule ukulima wake. Mm.
So nyanya nataka kukupatia reason kama tatu tu
Ndio.
ya kwa nini nyanya iko na vitamin vitamin C, vitamin C kama mamboga zingine, unanipata?
All right. Okay. Ndio. Ndio.
Isipokuwa cabbage ndio usiniingizie kwa hiyo didi, kwa hiyo list.
Kwa hiyo listi inasaidia kulainisha tumbo unapokwenda haja kubwa, unakuwa cabbage inasaidia kulainisha tumbo ile tu, kwamba inasaidia katika ile inaitwa nini?
Sijui cabbage
Ile kulainisha chakula ile. Cabbage kazi yake ni moja tu na kitu kama hicho inasaidia katika ndio.
Ni fiber, fiber.
Ndio.
Ile supu ya nyanya, supu ya nyanya, ukikula supu ya nyanya inakuongezea nini, nguvu ya kiume, nguvu ya kiume.
Mhm. Ndio. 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 Ah? Ah?
Usiende sasa kutafuta nyanya, unaongeaje? Ni kama mtu nguvu yake imepumzika, imepunguka mpaka unaitika mara nguvu imeweza kupungua.
No, no, unajua. No.
No, tuambie ukweli bwana bwe, nguvu inapungua?
Ah, ah. No, ukiongelea tu masuala ya nguvu za kiume, mwanamume yote lazima asikie kwa makini.
No,
So umesema tomato supu yake inasaidia kuongeza nguvu za kiume.
by the way, ndio, by the way, ukitaka kufungua biashara yoyote hapa Nairobi na useme inaleta nguvu ya kiume, basi hata useme simiti, watu watakuja kulamba.
Ndio. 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 Wale watalamba simiti kweli kweli.
Mtu tu aseme tu simiti ya Bamburi inaongeza nguvu ya kiume, watu watalamba Bamburi wamalize.
Eh, eh.
Mijengo itakataa, itasimama. Nini imefanyika? Simiti imekwisha, ni kwani imeenda wapi? Imelambwa. Utajua nguvu ya kiume ni important kuliko hii magorofa. Hata sasa wacha ni wachane na mambo ya nyanya.